Sikilizeni maneno haya ya Imam al-Allama, anasema wa fi qawli rasul, na kuna katika kauli ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam pale aliposema ma taraktu ba'di fitnatan adharra ala rijali, anasema kuna katika maneno haya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam dalilun ala idhami fitnati nisa, kuna dalili juu ya ukubwa wa fitna ya wanawake. Wa annahu yajibu alaina taharruzu biqadri almustata'i, na kwamba mambo yalivyo inapasa juu yetu kujichunga kwa kiasi kinachowezekanwa, min alwuqu'i fi fitnatihinna, kutotumbukia katika fitna zao. Lianna almar'ata taftinu rajula hatta rubbama yakfuru billahi alazim min ajliha, kwa sababu mwanamke anaweza akamfitini mwanaume ikafikia mahala akamkufuru Mola wake mkubwa kwa ajili ya mwanamke. Fa fitnatun nisa'i fitnatun adhima, fitna ya mwanamke au fitna ya wanawake ni fitna moja kubwa. Kwa nini? Liannaha tadkhulu ala al-insani taqi, kwa sababu hiyo fitna ya wanawake inaingia kwa mtu mcha Mungu, wal alim, na pia inaingia kwa mwanachuoni, kwa shekhe pia, naye pia anakumbwa na hiyo fitna, wal jahil, na mtu mjinga, wal fasiki, na mtu muovu, wa ala kulli ahadin, na kwa kila mtu. Fitna ya mwanamke haijawahi kuwaacha wanaume salama, inaingia kote kote, inawakumba wote, kuanzia wanaume wa masokoni, mitaani, misikitini na madaris kwa ujumla. Na bila shaka kisa cha muadhin kipo wazi. Kuna muadhin mmoja siku moja alipanda katika sehemu ya kuadhinia. Kisa hiki amekitaja Ibn Jauzi, kadhalika Imam al-Allama Ibn Uthaymeen. Sasa wakati katika harakati ya kuadhini, akatupa macho yake mbele, akakiona kitu ambacho nafsi yake ilishindwa kuhimili. Alimuona binti mmoja mzuri wa Kinaswara. Baada ya kumaliza harakati zake akamfuata, akamwambia, mimi nataka nikuoe, nafsi yangu imeshindwa kujizuia kwako, naomba unikubalie nikuoe. Akamwambia, wewe ni Muislamu na mimi ni Mkristo, haiwezekani. Kama kweli unanipenda, badili dini, kuwa Mnaswara, kisha utaolewa na mimi. Fatanasara. Jamaa akakubali kubadili dini, akaingia katika Ukristo kwa sababu ya mwanamke, akakumbwa na fitna ya mwanamke. Fattaqu dunya wattaqu nisa. Wanawake si watu wa mchezo, ni viumbe hatari, wana uwezo wa kukubadilisha, wakakutoa katika mstari. Na ndio maana Imam Sa'id ibn al-Musayyib anasema, ma aisa ash-shaytanu min shay'in illa atahu min qibali an-nisa. Shaytani hajawahi kukata tamaa katika jambo lolote lile, isipokuwa analijia jambo hilo kwa upande wa wanawake. Akishaona kwamba jambo hili siliwezi, basi anawatumia wanawake. Ni watu wangapi wamefitinika na wanawake, wametafunwa na fitna za wanawake? Watu wangapi? Ni wengi. Kuna watu walikuwa wanaheshimika, lakini wametafunwa na fitna na wanawake, wengine wakafumaniwa, wakati wa ngeu, na wengine hadhi zao zilikuwa ni za juu, ni watu ambao wanaonekana wa maana katika jamii, ni watu ambao wanaheshimika, lakini wakaporomoshwa na fitna za wanawake. Wangapi katika maustadhi na walimu wamefukuzwa katika misikiti na madaris kwa sababu ya kukumbwa na fitna za wanawake? Watu wangapi? Watu wengi sana. Na ndio maana Al-Imam Sa'id ibn Musayyib akasema, ma shay'un akhwafa indi minan nisa, hakuna kitu ambacho mimi kinanitia hofu na kiogopa sana kama wanawake. Mimi naogopa wanawake sana. Anazungumza maneno haya tayari kashatimiza umri wa miaka 84, wa huwa ibn 84 sana, wa qad dhahabat ihda ainaihi wa huwa ya'shu bil ukhra. Tayari manake ashatimiza miaka 84 na moja katika jicho lake lishapofuka, limebakia jicho moja, tena linaona kwa mbali, lakini anasema ma shay'un akhwafa indi minan nisa, hakuna kitu ambacho mimi ninakiogopa hapo ulimwenguni kama wanawake.
Je, sisi tupo hivyo? Bali uhalisia tupo kinyume na haya.